And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So join your hands together, show some love for my brother, the smartest comedian, MC Lukinga! Let's go!
Toute mon âme se consume à t'aimer. Tu es mon unique pensée, oui, ma girl. Yeah. Depuis que tu es à moi, kacha, nanazo kacha,
Everybody say yeah. Kwanza, hii tabia nilifundishwa na walimu wangu shuleni. Mwalimu alikuwa akiingia darasani, kabla hajaanza kufundisha hisabati, anaandika pale hesabu, alafu anawageukia, tunasoma hesabu ila ninauza visheti pale. Kwa hiyo anaanza na ajenda binafsi kwanza, alafu narudi kwenye pointi ya msingi. Kwa hiyo naomba niseme mimi ni MC, nina host harusi na send off. Hallelujah. Alright. Kimsingi usiku wa leo naomba niseme kwamba mimi kama mtumishi wa Bwana, baba wa kiroho hawa wote comedians, moyoni mwangu wanaume, moyoni mwangu wanaume wenzangu, natamani niwe na mwanamke huyu moyoni. Nipasue moyo wangu, ujue haja ya moyo wangu, Bwana ajua nataka niwe na mwanamke huyu. Lakini Bwana kwa sababu aweza yote, akifanya wakaja wanne, mimi ni nani nikamkataa Bwana? Naenda mbinguni kwa dhambi ya kukiuka miko ya Bwana, eh? Unakutana na wana kule, wewe umefanya dhambi gani? Nimeua. Wewe amini chuma ulemaza kisu, na wewe ami Bwana alinipa wanawake watatu nikawakataa. We. Kwa hiyo dhambi kama hiyo kwa kweli siwezi kuikataa, yani siwezi mimi nikakubali kumkatalia Bwana. Bwana tenda, fungua njia. Haleluya. I connect. Sasa ladies and gentlemen, kuna kitu kinanichanganya. Unajua nyie VIP amcheki sana, unajua eh? Yaani mnacheka kistaarabu. Mmelipa 250,000, afu mnacheka kidogo. Mtu kalipa 10,000 kule anacheka mpaka anakaukiwa. Ndio maana Mungu anipi nadhani nikilipa mimi 250,000. Yaani hata Melissa anaimba pale mimi ninacheka tu. Formula ni hivi, ukilipa zaidi tumia zaidi. Mimi nilikuwa naenda Tanga, nikafika pale Ubungo, nikamwambia tiketi zikoje? Wakaniambia 25,000, VIP 35,000. Nikamwambia utofauti wa kawaida na VIP ni nini? Wakaniambia ukikaa VIP kuna switch. Nikamwambia kwa hiyo tofauti ni switch tu. Nikamwambia mnijui. Kesho yake mzee baba nikaja na pasi na jagi la kuchemshia. Tumefika tu Msata pale, nikasimama nikatoa suti yangu nikaanza kunyoosha. Kaka vipi? Nikasema sikuna 10,000 yangu. Tumefika sisi sehemu wanaita kufanyaje? Kula. Jamani sisi twende hapa tukale dakika 10. Nikamwambia utaniletea mkate, mimi nachemsha chai hapa. Nilipe zaidi alafu niingie gharama nyingine 10,000 najikompase. Kwa hiyo mkicheka VIP chekeni kweli kweli. Yaani unacheka ukikumbuka 250,000. Hivi ni dola ngapi? Dola 100 unacheka. Alafu unamwangalia kole unamwambia mjinga umekula hela yangu. Alright, sijui Januari yako imeanzaje, but mimi kama modern pastor the bodybuilder 2019 imeanza na upako. Sema upako. Yaani mpaka dada mmoja juzi naenda kumwaga voko, na mwaga kwa upako. Wana wananichimba biti. Oh, yule dada anamjua sana Bwana, anamjua Bwana, tuelewana na mimi ni Bwana, sema Bwana wa B ndogo. Nikaenda nikamfuata yule dada. Kwanza unajua nikamsoma, nilipoambiwa tu ni wa kiroho, nikaingia katika ulimwengu wa roho.
Nika connect katika ulimwengu wa roho, nika download material katika roho akaniwezesha, nikamfuata. Alafu dada, unajua wanaume kabla hatujaja tunasoma mazingira yako. Kwa hiyo wewe dada, naomba tuchukue dakika moja tu, inama chini, alafu fikiria wanaume wanaokufuata. Kama ni mateja ujue that is the image that you are displaying. Yani ukiona unafuatwa na wanaume hawana hela, badilisha eleni unazovaa, unavaa vitu vya cheap. So nikawa nimemfuata yule dada. Asante dada, ananielewa. Naacha kuanzia kesho. Haya. So nikamfuata yule dada, nikafika pale, nikamwambia mambo, basi nikapiga story pale, alafu nikaenda moja kwa moja nikamwambia, wewe utoshelevu wa moyo, nafsi na akili yangu. Dada watu, wewe si MC Lukinga wewe? Nikamwambia ndio. Akasema yani kiukweli sikuamini kabisa. Nikamwambia uniamini kwa nini? Akaniambia yani wewe kwa nini unakuja kwangu? Yaani wewe sio kuja level zangu. Nikamwambia dada, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna. Dada basi akacheka, akaniambia okay, asante, lakini samani mimi nina boyfriend. I was like, huh? Nikamwambia una boyfriend? Akaniambia ndio. Nikamwambia dada, niko rohoni. Mungu amenena nami leo hicho kiatu. Mungu amenena nami leo hicho kiatu ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia. Nyie mmefurahi, lakini yeye alinimind kinyama. Alinimind kinyama, yani ni ile tu kwamba ana Roho Mtakatifu akawa ananitukana matusi ya kiroho. Yani kwenye fala anaongezea farasi. Yani basi akawa amenanili pale, da, nikawa nimeumia. So kwa sababu ya aliyofu alinitukana mbele za watu, nikaondoka. Wakati naondoka, wimbo uliokuwa unaimba ndani yangu, dunia haina huruma, dunia haina huruma, mimi na maisha yangu. Lakini nilifika nyumbani nilipiga ombi. Hivi unajua ombi la kuachwa lina nguvu. Yaani unakuwa una, kwa sababu kimsingi Bwana anatazama machozi ya wenye haki. Sasa haulii kwa sababu ni mwenye haki, unalia kwa sababu ya uchungu. Unaona? So nililia, nikamwambia Bwana tazama machozi. Nikalia, zikapita siku kadhaa. We, milango ikafunguka, sema haleluya. Then message ikaingia, hello. Alafu baadaye ikaja message ni ndefu, ni ndefu. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na wakati. Okay, in short, message tulikuwa ananiomba appointment. Ananiambia please, can we meet? Basi mzee nikasema sasa huyu ngoja atafika yeye, mimi nitakuja nyuma. Akafika nikamcheki, okay, kashakaa, mimi ndo nikasogea. Alafu niliposogea tu akafika, hello Lukinga, habari yako? Nikamwambia salama rohoni, ni salama roho. Mwezi mimi nimeanza na upako. Hivi unaona upako connection, unaona? Akaniambia Lukinga, samahani sana, siku nilikuongelea maneno magumu, maneno magumu gumu sana, ninajuta. Nikamwambia yote mema, yote mema, hata magumu yanasa. Akanambia okay, lakini hebu kabla siendelea niambie kwa nini unanitaka mimi tu? Kwa nini unanisumbua mimi? Utapata nini ukiwa na mimi? Nikamwambia ujui tu, sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Akasema, jamani. Jamani, unajua mimi Lukinga nakupenda, lakini kuna vitu viwili tu ambavyo ndo vilinifanya nikawa nani. Nikamwambia vitu gani? Akaniambia ni watu wanasema wewe una wanawake wengi sana. Nikamwambia hicho cha kwanza, na wanawake wengi mimi.
Kushindana, oh, kushindana na wana wenye akili. Akanambia, lakini pia kitu kingine kiukweli nimekupima katika spirituometer, nina mashaka na wokovu wako. Tanitambuaje kama nime oh, tanitambuaje kama namuheshimu? Hey, sema mate kama binti, tazama mate. Akacheka. Sasa nilipoona ameanza kukolea ndo nikasema huyu sasa namleta kwanza kwangu afu nimpige. Nikamwambia, hey, Kiki, do you love me? Do you love me? So you never ever can. Ah! Oh, rasa kaka jana. Oh, shit! Nachomshukuru Mungu, ukipewa show za mwisho mwisho 2000 zinakuwa zimeisha, unapata 10,000 tu. Maana watu wakuja hapa wanatenga kabisa 2000 za kutunza tunza. Sasa ukija mwishoni zinakuwa zimeisha, inabidi utoe 10,000. Haleluya. Kwa nikampiga na ile nikasukumia pale. Ah, binti akaniambia Lukinga basi, I love you. Nikamwambia, oh, umenifanyia amani. Umenifanyia amani. Hey, umeondoa huzuni yangu. Hey. Jambo moja ambalo nilikuwa sijalijua, kumbe binti kaokoka. Unajua ile binti kaokoka hadi kukuita baby hawezi. Yaani anakuita mtumishi mwenzangu. Yaani ameokoka to the extent yani hadi kuhug ni dhambi. Kwa hiyo sasa ikafika nikawa tumetoka siku moja dina, nikataka kumhug hivi. Nikasema shindwa, ulegee na moto ukuchome. Nikamwambia we, siteketei, siangami, sigalikishwi, uko nami. Akaniambia hivi wewe mwanaume. Akaipeleka ile kesi mpaka kwa mchungaji. Ile tumefika tu kwa mchungaji hata tujaongea kitu, pastor akawasha radio, DJ, wimbo uliopigwa ulikuwa ni huu hapa. Asante sana. That was my time. God bless you.
Cheka tu, cheka tu.